Nafasi yenu iko wapi?
Nafasi yetu bado tunayo kwa sababu tumedraw na Yanga. Draw yenyewe Yanga kaitafuta kwa mbinde sana. Kwa mshabiki yoyote wa Yanga hata akija hapa kuongelea, hatujafungwa.
Bro, mmefungwa bwana.
Kayoko yule kachoma.
Ah bana.
Kayoko. Mimi naweza nikasema ile mechi Kibu amekatwa ngapi pale? Tatu, hata moja haijafunikwa tuta.
Lakini hizo hazihesabiki.
Hazihesabiki, lakini sisi hapa washabiki tunapoangalia mpira tunauchambua mpira kwa kina zaidi. Ndio.
Naona umekuja kuangalia burudani.
Mmoja kuangalia burudani.
Ndio. Okay, tumeona Yanga ameshinda goli 2-0 na pointi 18, wameshika nafasi ya pili, wamewashusha pale. Performance ya mtani vipi?
Performance ya mtani, performance ni nzuri, amecheza mpira mzuri, ametengeneza nafasi, amezitumia vizuri.
Okay, tumeona leo mechi yenu. Mmecheza Mbeya kule, goli ambalo tumeona lawama nyingi sana kwenye dabi ndio hilo hilo ambalo amefanya Musa Mbisa. Kwanza umeshuhudia mechi yenu?
Mechi yetu nimeishuhudia. Kabla ya kuja kumwangalia mtani, nilikuwa nyumbani naangalia mpira. Nimeangalia mpira, tumecheza vizuri. Tumecheza vizuri, lakini bado Simba tunajitafuta. Ndio kwanza tunatengeneza timu.
Goli umeliona?
Nimeliona goli. Goli nimeliona.
Unazungumza vipi?
Goli zuri. Mpira umepigwa, umemshinda kipa, kugeuka, kakutana na Chemaloni, kamalizia ikawa goli.
Unaambia nini sana mashabiki wenzako ambao mechi kama hiyo labda ikitokea kwa upande mwingine wanasema kwamba kipa ameuza, maneno mengi.
Hapana. Tujaribu kuangalia ni nafasi imetokea. Simba tumepata nafasi ya kushinda. Haijachomwa wala haijauzwa. Ni matokeo katika football.
Hauna uchovu wa dabi?
Uchovu wa dabi sina. Yaani mimi naweza nikasema bado Simba tunatengeneza timu. Tuwe na uvumilivu ili tuweze kupata matunda. Ndio hicho.
Kwa kasi hii ya Yanga ambayo anakwenda nayo kwa sasa, mnaiona nafasi yenu iko wapi?
Nafasi yetu bado tunayo kwa sababu tumedraw na Yanga. Draw yenyewe Yanga kaitafuta kwa mbinde sana. Kwa mshabiki yoyote wa Yanga hata akija hapa kuongelea, hatujafungwa.
Bro, mmefungwa bwana.
Kayoko yule kachoma.
Ah bana.
Kayoko. Mimi naweza nikasema ile mechi Kibu amekatwa ngapi pale? Tatu, hata moja haijafunikwa tuta.
Lakini hizo hazihesabiki.
Hazihesabiki, lakini sisi hapa washabiki tunapoangalia mpira tunauchambua mpira kwa kina zaidi. Ndio.
Kwa hiyo nyinyi mnaona kwenu ile mechi ilikuwa sare.
Ile mechi ilikuwa kwetu kabisa ile. Ile mechi ilikuwa ni ushindi kwa Simba. Siongelee kwa sababu mimi hapa ni mshabiki wa Simba. Lakini kwa mtu anayeangalia football, nilikuwa na washabiki wa Yanga pale. Tumezungumzia sana dabi. Wamekubali kabisa dhahiri.
Sawa.
Okay, shukrani.
Asante.
Anasema nyinyi mmekubali kwamba ile ilikuwa draw.
Labda huyo alikuwa kakaa na mashabiki wengine wenzake wa Simba. Sisi hatujakaa naye wala kukubali kwamba ile ni draw. Unajua hawa wanapenda kuongelea vitu juu juu. Tulivyowafunga kwenye ngao ya jamii walisema wanatengeneza timu. Sasa hivi mara ya pili tunawafunga wamepata sababu refa. Kwa hizo sababu zao sisi ndo tunataka hizi mechi ijao waje tena uwanjani ili wana sababu za kuja uwanjani.
Okay, mechi yao umeshuhudia leo?
Mechi yao nimeiangalia. Nimeiangalia ni yani wale ule ndo uwezo wao. Yaani Simba ukizungumzia ule ndo uwezo wao na ndio maana wamecheza vile kwa sababu kipa wao walimpa lawama kwamba goli amechomesha au ameuza au amefanyaje. Je, yule kipa wa leo wa Prison amefanyaje? Kwa haya masuala ya mpira wasiachukue kwa sababu wale viongozi wao wenyewe mashabiki wanapenda kuviweka vitu viwe juu wakati ya masuala ya mpira masuala ya kawaida.
Wazee wamesema watamvisha mtu sanda.
Wale wanalopoka. Unajua kwa sababu ukishakuwa mzee, mzazi, mzee wa timu unatakiwa uongee vitu ambavyo vina akili. Unaposema kuwatisha watu utawavisha sanda, utafanyaje? Hivyo vitu havipo kwenye mpira. Ndio.
Okay, neno moja kwa mashabiki wenzako ambao mechi inakuja mnaenda kucheza na Coastal Arusha.
Mimi naomba mashabiki wanaotoka huku kwenda huko waende wengi, twende wengi, wa Arusha huko huko, wa Tanga, wa wapi, kaskazini kote, waje uwanjani, waje kuiona timu yao inafanya burudani kwa sababu sisi mpira sasa hivi ni burudani. Yaani mpira sisi Yanga sasa hivi kama mtoko.